Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza. Tunazungumzia ulimwengu wa taarifa. Tunarudi tena na tena pale pale ambapo tumekuwa tunazungumza, kwa sababu Madini.com imejikita kwenye kukupa mambo kwenye sehemu zote tatu, kwa maana ya yaliyopita, yani historia ambayo mara nyingi hayana kazi sana na sisi, lakini tunakuambia mambo yaliyopo na mambo yajayo. Ulimwengu tuliopo ni ulimwengu wa taarifa ambao penda usipende unakuathiri wewe, unaniathiri mimi na kila mmoja wao. So episodi hii tunaitazama ulimwengu wa taarifa ndani ya majanga kama vita ya Ukraine na Russia. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza na msimuliaji wetu ni Raz Mtamaduni.
Kama unavyoona vita ya mijegeje na mabomu ndivyo inayoendelea vita ya taarifa ambayo kwa ulimwengu tuliopo hii ndio vita kuu kuliko ile ya mijegeje. Huku Russia ikiungwa mkono na watukutu wenzake, upande wa pili ni Ukraine ambaye ni kama last born anavodeka. Anaungwa mkono na wengi wenye maslahi au wanaogopa kuguswa kwa maslahi yao. Lakini hali ya dunia baada ya vikwazo dhidi ya Russia, hali ni kila kitu bei juu kama wasemavyo wagosi wa kaya. Episodi hii tutakupa clear jinsi vita hii ya taarifa inavyopiganwa na kwa nini Ukraine na wenzake wanashinda. Ukumbuke Vladimir Putin ni mtaalamu wa vita hii na alitumia kuingia madarakani. Utakumbuka kwenye episodi zetu zilizopita tulikupa stori ya Putin alivyoingia madarakani. Alitumia media kuwa brand vibaya wahuni wa Chechnya waliokuwa wamejitenga, kisha akaavamia akawapa kidochi. Alichokifanya Putin ni fomula maarufu ya ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwenye episodi yetu kuhusu Facebook saga na jinsi makampuni ya teknolojia yanavyochangia pakubwa kwenye maamuzi ya dunia, hatukukupa majina ya wahusika waliopo kwenye vitengo nyeti vya makampuni haya. Tulizungumzia zaidi mabosi wanaoonekana kwenye media kina Mark Zuckerberg na Jeff Bezos. Lakini ndani ya ofisi hizo wafanya maamuzi na sera ni kina nani? Yaani ni kama ukizungumzia mmiliki wa media ambaye anamiliki uchumi wa ofisi, lakini ndani ya media kuna watangazaji na viongozi ambao wao ndio hufanya unasikia kipindi hewani au unasoma gazeti kila siku au unaona page ya Insta na Facebook zinakuwa updated. Wanafanya hiyo kazi, ndio watendaji halisi, na hawa ndio tunawazungumzia hapa. Meta ambayo zamani iliitwa Facebook ni jikampuni kubwa sana ambalo kuna vitengo mamia kwa mamia, lakini kuna vile muhimu sana. Tuangalie vilivyo play out kwenye saga la Ukraine ambalo juzi kati tulikuletea vizuri, na ukienda YouTube unaweza kuona search Wazo TV au tucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii @madini.com. Fact ni kwamba wakati wa vita hakuna balance nzuri ya story, so waathirika wa taarifa za vita ni wafuatiliaji. Mfano, kwenye bato ya taarifa, propaganda ambalo ni somo rasmi kabisa shuleni hutumika kutoa matumaini kwa kila upande ambao huamsha hisia za watu na hisia za watu huamua mitazamo yao kuhusu kinachoendelea. Ielewe propaganda kama moja ya kitu muhimu kwenye pande zote na sio kwa nia mbaya. So hiyo mitazamo ya dunia, Putin anahitaji sana upande wa Ukraine na nchi za magharibi pia wanahitaji sana kuwini attention yangu na yako ili kujisafisha kwenye historia na diplomasia. Wiki mbili baada ya vita kuanza, Ukraine walitangaza wameua askari 11,000 wa Urusi. Imagine watu 11,000 wauawe eneo moja, unadhani ni wengi kiasi gani? Ukipima kibinadamu, hawa wanaodaiwa kuuawa wana familia nyumbani Urusi, lakini Ukraine inatangaza imewaangamiza wote, ikimaanisha familia 11,000 zenye zaidi ya watu 11,000 ndani ya Urusi zilikuwa kwenye msiba mzito kwamba ndugu zao hawajarudi. Hii ni endapo taarifa za Ukraine ni kweli, maana Urusi walitoa namba yao kwamba ni wanajeshi 487 pekee. Bado watu ni wengi, lakini ukilinganisha na namba ambayo ilitolewa na Ukraine ni mara 22 ya namba iliyotolewa na Urusi. Fun fact ni idadi inayotajwa na vyanzo vya nje vya Ukraine kama Umoja wa Mataifa na mashirika mengine hayafanani na both waliosema Ukraine na wanaosema Urusi. Inaonekana Ukraine wameongeza chumvi na Urusi wanaonekana wanaficha kidonda kujimwambafai. Kati yao hakuna aliyetoa uthibitisho wowote wa kinachoongelewa, na ukumbuke ni uwanja wa vita. Hizi namba ni zile zinazotajwa na wale majamaa wanaokuja mbele ya kamera na kimeza mbele hivi akiwa na kakaratasi kake au akiwa amemeza kichwani. So ndio watu tunaowasikiliza kwa sababu tunaamini wanatuambia ukweli. Hauwezi kwenda na kirekoda chako kuuliza, jamani, subiri ni wahesabu kwanza waliodanja ili msituchanganye kwenye mahesabu.
Ukijaribu tutaishia kusema marehemu alikuwa anapenda kuhesabu marehemu wenzake. Putin bado anasema ni operation maalum na sio uvamizi. Na true story, jumla ya askari wa Russia walioingia Ukraine ni 150,000. Russia kiujumla ina wanajeshi active milioni 1 na buku 14 na wa akiba ni milioni 2. So nadhani unaelewa kwa nini anka aliweka ndani Putin anasema operation maalum. Ukraine wanatoa ripoti ya kuharibu vifaru zaidi ya 300 vya Urusi, huku Urusi nao wakitangaza kuharibu vifaru 900 vya Ukraine. Na pande zote ukiwauliza kuhusu wanachosema upande wa pili, utasikia muuni huyu anatafuta kiki. So tunachokisikia ni taarifa ambazo hazijathibitishwa na popote. Kwenye journalism kuna kitu kinaitwa kubalance story, which ni kitu muhimu sana kwenye uandaaji wa story yoyote. Yaani endapo upande mmoja umesema hivi kuhusu upande mwingine, ili habari hiyo iwe credible, lazima upande wa pili uthibitishe au kukanusha. So kinachotokea ni habari zote kukanushwa, na ndivyo vita zote huwa. Kwa hiyo wote wanajua njia pekee ni kuziachia habari kitaani. Atakayekutana nayo ndo huyo huyo. Kwa hiyo sio Ukraine wala Russia wanaotaka kuzungumzia kwa uwazi wamepigika au kuathiriwa na vita kiasi gani, kwa sababu Zelensky, rais wa Ukraine, anataka kuwapa motisha wauni wake na wananchi waendelee kukinukisha wakiamini watatoboa suni, huku Putin naye anatangaza hicho hicho. So nani ni nani hapa?
Picha linaendelea.
Tukiongelea social media ndipo vita hii inapopiganwa, na isivyo bahati ni asilimia kubwa inamilikiwa na upande wa magharibi. Twitter, Facebook, Apple, Google na wenzake ni makampuni binafsi, lakini jinsi zinavyo play kwenye mgogoro huu imeamsha mjadala juu ya endapo kweli ni platform huru au zinafanya kazi kwa ajili ya siasa za upande mmoja wa dunia, kwa sababu kwenye mitandao hii kuliibuka sheria kali dhidi ya yeyote anayeongea kinyume na wanachokisema upande wa magharibi. Kwenye episode yetu ya kuhusu saga la Facebook kubadili jina, utakumbuka tulikuonyesha jinsi makampuni haya yanavyofanya biashara za teknolojia za kijeshi na serikali zao. Mainjinia hawa wa Google waliagizwa kutengeneza software ambayo itaweza kudetect moving target ya kitu chochote kinachotembea ardhini, ambayo itakuwa inatumika kwenye drones, zile ndege zisizokuwa na rubani. Ulitokea mgomo mkubwa baada ya taarifa hizo kuvuja kwa wafanyakazi. Zaidi ya wafanyakazi 300 wa Google walijiunga na Tukinukishe Gang kugomea uhuni huo. Wafanyakazi 12 wakaamua kuacha kazi na mwisho Google wakatangaza kuto renew mkataba. Ukipata muda nenda uka Google Project Maven utaona saga lake. Amazon nao bado yao hayajaishia hapo. Wanadili la kuuza teknolojia ya kutambua sura, yani facial recognition, kwa serikali ya Marekani. Teknolojia hiyo ina uwezo zaidi ya uliouzoea wa simu yako ambao umelock na ukiangalia inajitoa lock, basi unaona umeyapatia. Of course ni teknolojia hiyo imeuzwa kwa watengenezaji wa simu na wao wakakuuzia wewe. Sasa hii ya Amazon na serikali ya Marekani ni zaidi ya kufungua lock. Picha linaanza, ina uwezo wa kugundua au kudetect vitu vinavyoashiria hatari au vurugu kama damu au majeraha, mtu aliyefariki, kama umebeba silaha, kama umejijeruhi mwenyewe. Pia ina uwezo wa kujua kama una sexual explicit content, yani zile video za connection kama unazo. Wakikuskani tu mwili wanajua. Baadaye Amazon waliongeza kuwa ina uwezo wa kudetect uoga, means inasoma hisia na sio mwili tena. Hili limewashtua wengi.
Picha linaendelea.
Yes, teknolojia wanayoiuza Facebook au Amazon inaweza kutumika kuua watu wengi kwa pamoja eneo fulani kuliko kampuni inayotengeneza gobole. So kwenye hili la Ukraine, makampuni haya yameonyesha wazi upande waliopo, na sio tu kwa kuunga mkono, ila kupigana hii vita direct. Kwanza ujue hakuna sheria yoyote inayolazimisha makampuni kama Google au yoyote ndani ya Marekani kuunga mkono ishu ya kisiasa kwa namna yoyote. So uamuzi wa haya makampuni sio wa kisheria wala kikatiba, tuseme wamelazimika, ni wa kuamua wenyewe kama kampuni. Hii inatukumbusha nini?
The best 5G technology is made by a Chinese company called Huawei. And because the Chinese company is Chinese, many governments don't trust how secure it's going to be.
Huawei may be best known to most people for making phones, but it's also a leading player in building the infrastructure for all our communications. Critics fear that allowing it to build 5G could enable the Chinese state to spy on or even switch off the flow of data we will all depend on.
Imagine that.
Hata Marekani wenyewe wanajua ingekuwa ngumu kampuni kutoka China kukataa kuunga mkono harakati za kisiasa za bwana mkubwa wake, aidha kwa kutaka au kutakiwa. Wakati wa majanga kila mtu hujiamulia lake, na ndicho kilichotokea hapa. Facebook walijitungia sheria za ghafla za kuhalalisha baadhi ya vitendo vyao. Kwanza walipiga kufuli maoni yoyote ya upande wa Russia. Ukiposti chochote kinachoipa maujiko Russia, hata kama ni kauli za viongozi wa Russia, YouTube walitangaza watakulima kufuli na ukileta ujinga wanakublock. YouTube wakaondoa huduma ya matangazo ya biashara kwenye contents zote zinazohusu kuisifia Russia. Yaani sio tu contents kutoka Russia, ila hata zilizohusu ishu zao waliziblock kuingiza pesa. Hakuna uhusiano wa direct wa pesa ya YouTube na ile inayosupport vita Russia versus Ukraine, kwa sababu Putin ni rais wa nchi kubwa duniani, sio kikundi cha magaidi. So wengi wanaodisi hili wanaona ni clear kwamba makampuni haya ambayo yameshika watu wa akili, hata bando lipande vipi utanunua kuingia uone yaliyomo. Wameamua kuchukua upande na kuondoa ile dhana wanaoipromote daily ya haki sawa. Kama haitoshi, Twitter wakaamua kuweka alama ya onyo kwenye zile taarifa zote kutoka Russia. Kifupi, makampuni haya yalitakiwa kuruhusu taarifa zote zifike, kisha anayeamua ni anayesikiliza, lakini wao wakaamua kuwa wahariri. Hii inamaanisha hata zile media rasmi za kitaifa na kimataifa kutoka Urusi ambazo zina wahariri waliosoma ujurnalisti walikataliwa taarifa zao na wahariri kutoka YouTube, Twitter na kwingineko ambako hawajui chochote kuhusu kuripoti matukio ya siasa au vita. Haijalishi taarifa imekuwa balanced kiasi gani, as long as inatoka Russia, makampuni haya yaliamua hakuna kurusha taarifa hiyo kufika upande mwingine wa dunia. Kama unadhani wanafanya hivyo kwa sababu za kuzuia uchochezi, ripoti ya Reuters ya tarehe 10 mwezi Machi ilieleza kwamba Meta, ambao wanamiliki Facebook na Instagram, wataruhusu baadhi ya nchi watu kuhamasisha kukinukisha kwa wanajeshi wa Urusi wanaoelekea Ukraine na waliopo Ukraine. Watu walibaki midomo wazi kwamba hili ni uhalifu ambao miaka ya nyuma Facebook waliwahi kushtakiwa nao kwamba platform yao imetumika na watu kuhamasisha vurugu, lakini ghafla wanatangaza kuruhusu kipengele hicho ndani ya nchi fulani fulani. Yaani mfano, ukiwa Tanzania hutoruhusiwa kurekodi clip ukaituma Facebook ikisema watu wamuue kiongozi fulani. Hata iweje, huo ujumbe hautoruhusiwa kwa sababu ni uhalifu. Lakini kwa kesi ya Ukraine, makampuni haya yanatoa mwanya wa uhalifu huo kufanyika. Ikaamsha maswali na mjadala wa endapo Marekani ndo ingekuwa inakinukisha. Mpaka sasa Marekani imeshavamia au kushiriki kijeshi kwenye nchi 84 kati 193 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kama tulivyosema kwenye episodi yetu iliyopita kuhusu Ukraine, makosa ya Marekani hayahalalishi uvamizi wa taifa moja kwa jingine. Sometimes ni rahisi kukaa nje ya Ukraine na kusema acha wakome au Putin wanyooshe, lakini ukiwauliza wanafunzi wa Tanzania au mataifa mengine ambao walikuwa Ukraine wakati kinaumana, utagundua vita haina macho na sio kitu cha kuomba. Kuna wananchi wasiojua hata wanasiasa wanachogombania ndani ya Ukraine na wanateseka muda huu. So hakuna makosa yanaweza kuhalalisha mateso wanayoyapitia. Hata hivyo, haizuii kujadili double standard au tuseme undugu kujuana wa makampuni haya ya teknolojia. Mwaka 2021 DW walitangaza ripoti iliyotolewa na taasisi mbili za haki za kibinadamu za Marekani zikisema badala ya kubaki neutral, makampuni haya ya teknolojia yalijipatia mabilioni ya dolari kutoka kwenye vita dhidi ya ugaidi iliyokuwa ikipiganwa na Marekani. Kwenye episodi yetu iliyopita ya faida ya vita, tulikupa jinsi hawa mabwana walivyokuwa wanajizolea mipunga kutokana na faida ya vita. Hii kampuni imechukua vibundo vya kutosha kutoka Pentagon, Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Mfano, 2020 pekee walichukua tenda za bilioni 75 za Kimarekani. Kwa hela ya kibongo watatuonea. Hiyo pesa unaweza kudhani ni kubwa ukilinganisha na pesa ya madafu au usipate picha ya ukubwa wake, lakini kukupa picha tu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani bajeti yake jumla ni dola bilioni 44. Hiyo ni kuendesha shughuli zote za wizara ikiwa pamoja na mabalozi zake kwa wizara nzima. Lakini kampuni moja ya silaha imepokea bilioni 75, inakaribia mara mbili ya bajeti ya wizara. Imagine tukiileta kinyumbani nyumbani. Nadhani tuepuke hii aibu, tuache tu in dolari. Asilimia 90 ya mapato ya kampuni hii yanatokea serikali ya Marekani direct, na ile kauli mbiu yao We never forget who we are working for imeanza kuleta maana sasa. So jamaa walikuwa wanauzia serikali teknolojia zinazotumika na vifaa vya vita kwenye uwanja wa vita. Kuna hadi bunduki za rada ambazo hutumia internet, in case you don't know. Kuna access za database za maeneo fulani fulani. Kuna teknolojia nyingine wanaita CCF, yani Cloud Computing Service, ambayo hutumika pia eneo la vita kwenye kusomea chombo fulani na kukituma kikafanye mauaji. Mfano, ukiona zile ndege za bila abiria drones, lile jumba linaloruka huenda linatengenezwa na kampuni fulani, lakini teknolojia inayoendesha drone zenyewe inakuwa imetengenezwa na Google, Meta au Amazon, na watu wanapiga mikwanja kwa namna hiyo. Hiyo ni 9, lakini 10, true story, Facebook walirusha matangazo yenye thamani ya dola 350,000 ambazo ni sawa na zaidi bilioni 800 za Kitanzania kwa ajili ya kupush aina fulani ya contents zinazohusu kuonyesha ubaya wa jamii za nchi za Kiislamu ambazo zilikuwa vitani wakati huo na USA. Yani unachaguliwa kipi kiwe recommended kwako endapo unaishi nchi fulani fulani. Na hizi ni mikataba inayojulikana wazi, lakini inatajwa kulikuwa na mingine mingi ambayo iliingiwa kati ya makampuni haya na serikali zao. Nadhani tulikuelezea pia jinsi ya uchaguzi wa Marekani ulivyoingiliwa na Urusi na vita yao kwenye ulimwengu wa taarifa. Kama nilivyokuelekeza pale mwanzo, tupo kwenye ulimwengu ambao taarifa ni silaha kubwa kuliko bunduki na chochote kingine. Zinaweza kutumika kwa faida au kama silaha. Mfano, ukiokota simu ya mtu ukakuta clip ambazo TCRA wameshazikataza, kuna choice mbili: kuchukua picha zake nzuri kuziweka ukutani au kutumia clip kama silaha. Ndicho kilichotokea. Sio mara ya kwanza Urusi kulaumiwa na Marekani kuhusu udukuaji na kuzifanya silaha taarifa. Kuna kashfa maarufu sana ya bidada anaitwa Victoria Nuland, sekretari msaidizi wa Marekani.
Ukrainians hit the street all over the country, including in Kiev. And that's how Maidan starts, because they want Europe and they don't want further dependency on Russia. Putin is very, very good at weaving a narrative that suits his larger political purpose. It was very useful for him to make me and us the poster child for interference in another country's affairs.
Alihakiwa mawasiliano yake, ikavujishwa sauti inayosikika anasema fuck EU.
Ah, the famous barnyard epithet, yeah.
So that would be great, I think, to help glue this thing and have the UN help glue it and the EU.
Hiyo EU anayoitukana ni Umoja wa Ulaya, ilimleteaga shida kubwa, na Urusi ilithibitisha kwamba Marekani inaingilia siasa za nchi nyingine ikiwemo Umoja wa Ulaya. Klipu yake ilivujishwa baada ya Bi Nuland kuonekana akiwa na waandamanaji kwenye nchi jirani ya Ukraine miaka michache iliyopita. Marekani walipokuja kujua walihakiwa, wakagundua hackers walitokea nchini Ukraine, sehemu ambayo ilikuwa inakaliwa na Warusi. Marekani wanasema Urusi inatumia Ukraine kama kambi yao ya kufanyia cyber attacks, yani mashambulio ya mtandaoni, kwa sababu wanajua hakutokuwa na ushahidi direct kwamba wao wanahusika. So uchaguzi wa Marekani ukafika baada ya Obama kuminyana na Putin, hatimaye muda wake wa kusepa ukafika, na sasa alikuwa anaandaliwa kijana mwingine mpya kwenye fani, na majina uwanjani alikuwa babake Shish Baby Donald Trump na Hillary Clinton. Hiyo ilikuwa 2016 kuingia 17.
I think I'd get along very well with Vladimir Putin.
He was personally invested in the idea of Putin as a friend. He said, maybe he'll be my BFF. Maybe, you know, he and praising him to the point where he would even defend Putin against anybody who said any negative things about him.
I think in terms of leadership, he's getting an A and our president.
Kampeni zikaanza, lakini tayari mgombea mmoja ni adui kwa sababu alikuwa serikali inayomaliza muda wake ya Obama, plus issue ya Gaddafi niliyokuelekeza. Kuna wachambuzi wanasema huenda Putin alilipiza kisasi pia.
Picha linaendelea.
Putin alijua jinsi ya kucheza na ulimwengu wa taarifa, na labda makampuni haya yalijua ingekuwa ngumu kupambana na Uncle Putin kwenye ulimwengu huu endapo uwanja utaachwa wazi. So ni wazi magharibi wameweza kuicheza vema karata hii tata na utajiri wa watu wanao. Ukisikia Mzee Mpili akisema tuna watu, ujue Yanga na Mzee Mpili ni cha mtoto kwa hawa mabwana wakubwa, kwa sababu Facebook ina watu bilioni 2.3 wanaokadiria wanaitumia kila siku. Kwa yai ni daily active users, ukiwemo wewe. Tukija kwenye Twitter ni active users 206 million na YouTube wana 122 million users wa kila siku. Imagine hawa watu una uwezo wa kuwachagulia waone nini na waamue nini.
Twitter wamemuuzia mtu mmoja bilionea chizichizi hivi Elon Musk, na anatamba ataleta mabadiliko. Kitakachokustajabisha ni pale tutakapokuingiza ndani ya vitengo vya haya makampuni kuwajua nani maboss kitambi manager waliopo kwenye vitengo nyeti ni zaidi ya unavyoona kwa nje. Ripoti kutoka kwenye taasisi ya ndani ya Marekani wenyewe inaelezea mamia ya wastaafu wa serikali ya Marekani ni maboss kwenye vitengo nyeti vya haya makampuni ya teknolojia. Hapa tunazungumzia wastaafu kutoka Homeland Security, mashirika ya ujasusi kama NSA, CIA na kadhalika. Tuanze na kadhaa, na wa kwanza Jared Cohen. Huyu mwamba alikuwa mpanga sera kwenye US State Department na akapata idea akaondoka kazini, na sasa ni bosi wa Jigsaw ambao ni teknolojia inayotumiwa na Google kupambana na ugaidi. Tunaye Steve Pandaledes, kamtafute huyu mwamba. Amefanya kazi na FBI kwa zaidi ya miaka 20 na sasa ni bosi mkurugenzi manager wa Amazon Web Service ndani ya kampuni ile ile ya Amazon yenye skendo ya kufanya biashara za mambo ya vita na serikali. Hatujakaa sawa na kukutanisha na Joseph D. Lozek ambaye alikuwa mtu wa kitengo ndani ya ikulu ya Marekani, tena kitengo maalum kinaitwa Special Assistant to US President. Alafu kwa sasa ni director ndani ya Microsoft kwenye kitengo cha usambazaji taarifa, yani information sharing. Maana yake yeye ndo bosi wa kuzitawanya na alikuwa ikulu kabla ya hapo. Kuna Christine Halvorsen ambaye naye alikuwa FBI na sasa yupo Amazon, na wengine kibao ambao ni mamia ndani ya makampuni haya. So watunga sera na watu wa usalama wapo ndani ya haya makampuni ambayo leo yanaonyesha kabisa yapo upande gani. Imeleta sensi ya kwamba hakuna uhuru wa kweli kama asemavyo Disaster Vina. China wana mitandao yao, Urusi nao wana mitandao yao. Je, future ya dunia itakuwaje? Labda tuendako mitandao itaanza kuwa kama imani, uchague utumie ipi. Je, wakati China ikija kwa kasi kutaka kuiteka dunia kiuchumi kwenye era ya science, unadhani watakubali hizi platforms ziendelee kudominate dunia? Je, misimamo ya makampuni haya imeibua sensi mpya ya watu kujua hatupo huru? Maswali ni mengi, lakini uhalisia ndio huu tuliokupa, na lengo letu ni hili, kukufanya usijifunze yaliyopita tu, ila ni muhimu kujua yaliyopo na yajayo ili kujiandaa nayo. Tunakuunganishia dot kama hivi na uendelee kutufuatilia kwa mengi zaidi. Stori kama hizi zipo kwenye kitabu pia, jipatie soft copy kwa kutucheki WhatsApp. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Razi Mtamaduni. Kwenye Instagram nipo kama Razi_Mtamaduni.